Gilly Bonny Online TV.
Na wote walioshiriki, lakini hasa wale waliokuja kuonyesha kampuni mbalimbali, wadhamini wakuu GEITA Gold Mine pamoja na wengine. Kwanza kwa kushiriki kwenye maonyesho haya ya tano, yalianza kama mchezo. Wale mnaokumbuka tulikotoka, hayakuanza na wingi wa watu wa kiasi hiki, sasa hivi yanaendelea kuongezeka. Kile ambacho tunatamani tukione kinatokea, tunataka tuone maonyesho ya mwaka huu yanakuwa tofauti kidogo na mwaka uliopita. Yaani lazima kuwe na ukuaji. Kama hakuna ukuaji, kuna maonyesho ya kawaida kama ilivyokuwa mwaka jana, hakuna sababu. Lakini tunafurahi kwamba mwaka huu maonyesho yamekuwa tofauti, yamevutia watu kutoka nje ya nchi ambao hatukuwa nao mwaka wa jana, na wote hao wamekuja kwa ajili ya kuja kuonyesha bidhaa zao na kujifunza kwetu. Nichukue fursa hii kuwajulisha kuwa serikali ya awamu ya sita inathamini sana mchango wa sekta ya madini na imeendelea kupeleka msukumo mkubwa kuwafanya Watanzania waweze kushiriki kwenye uchumi wa madini na kufungamanisha uchumi wa madini na sekta nyingine. Mheshimiwa Rais anachotaka ni kuona kwamba madini haya ambayo Mungu anatupa basi yanafanya kazi kubwa ya kwanza, yanatupatia ajira kwa ajili ya watu wetu, yanatuondolea umaskini kwa ajili ya watu wetu, lakini vile vile yanaongeza mapato kwa serikali ili serikali iweze kuwahudumia wananchi. Kwa nawapongeza wote walioshiriki. Nimeambiwa leo na toka tumeanza tumechangia damu zaidi ya chupa 120. Ni hatua kubwa. Tuendelee kuchangia damu na wale wote watakaokuja hapa kwenye maonyesho mpate nafasi ya kuchangia damu. Tusiache, ili tuweze kuokoa maisha ya wenzetu ambao wamepata matatizo yanayohitaji damu. Na kwa waandishi wa habari nawapongeza sana. Nimewaona wote, afya zenu si mbaya, mmekaa vizuri. Na hiki mnachojaribu kukibeba ni ajenda ambayo mnatusaidia kupeleka ujumbe kwa jamii kwamba wachimba madini wa nchi hii na kutoka maeneo mengine ya Afrika wapo GEITA. Kwa hiyo na nyie tuwaombe tuendelee kushirikiana. Sisi kama wizara tutawapeni kila aina ya ushirikiano na taarifa mnayoitaka ili kazi yenu iwe rahisi kwenye kutangaza sekta yetu ya madini. Nia yetu ni kuondoa kero kwenye sekta, lakini kuifanya sekta ikue, ichangie zaidi. Lengo tulilowekewa la 10% tulifikie. Mheshimiwa Rais toka ameingia madarakani sasa tumeshafika 7.3%. Bado tuna asilimia kama 2.7 ambayo katika kipindi kilichobaki cha miaka mitatu tutaifikia inshallah. Nawatakia kila la heri, asanteni sana.
Kuhamasisha wakazi wa GEITA kwa ajili ya kuweza kuchangia damu. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza tayari zaidi ya chupa 25 ambazo zimeweza kuchangiwa. Lakini ya pili, kama sehemu ya kurudisha kwenye jamii kwa mkoa wa GEITA, leo tunatoa ofa kwa wale wateja ambao wataweza kununua magari au mashine, watapata punguzo la bei katika maonyesho haya. Lakini ya tatu, tumekuja na timu ya workshop. Tunahakikisha kila mteja ambaye baadhi ya vitu ambavyo tunafanya. Kwa hiyo nikukaribishe sana na ninaomba utusaidie kubariki zoezi letu.
Serikali yetu inalisukuma lifanyike ni kwamba ni kuwafanya Watanzania washiriki kwenye uchumi wa madini. Sasa Watanzania wako kwenye biashara nyingi, nyie mko kwenye magari, mitambo, lakini wako kwenye kilimo, wako kwenye mifugo. Wote hawa waone uwepo wa madini ni fursa kwao kwa ajili ya kukuza uchumi wao. Kwa hiyo GF Truck tunawapongeza sana kwanza kwa siku yenu ya leo, mmeonyesha jambo kubwa kuchangia damu, tunawatakia kila la heri, na nitoe wito kwa Watanzania wengine tuchangie damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzetu. GF Truck wameonyesha mfano, nitoe wito na kwa kampuni nyingine, pamoja na kufanya maonyesho, lakini tuwe na kitu ambacho kitagusa maisha ya watu moja kwa moja. Kwa hiyo Mungu awabariki, asanteni sana. Asanteni.
Dogo kupitia ofisi ya mkoa na wamejiunga sana. Tunaendelea kuandikisha, lakini kwa sababu wachimbaji wa ndogo wao wanajua kutumia mitandao ya kijamii, tumeona ni vema tuwaambie kule kule wanapokuwa wanaendelea na kufanya kazi kwenye shughuli zao waweze kupata taarifa zao za NSSF. Kwa hiyo tuko katika maonyesho haya kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima, wafugaji na wanajiunga kweli kwa wingi katika mfuko huu wa NSSF. Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Kwa upekee kabisa tunaomba dakika moja tu usaini pale kitabu. Karibu Mheshimiwa Waziri. Yes.
Karibu sana Waziri wa Madini ili hydraulic gas.
Hydraulic gas. Mna wateja wangapi?
Kwa sasa bado hatujapangiwa hata wateja, lakini ziko hapa kwa ajili ya wateja wote watakaotaka kununua,
Zinapatikana hapa.
Na skimu ya kukopesha wachimbaji, kuwakopesha?
Ndio, kuna utaratibu ambao umeshafanyika na huwa unafanyika kwa utaratibu ambao wameshaweka. Kwa hiyo wale wanaokopesha wanakopa, na kuna utaratibu ambao wanatakiwa kulipia, tuna make follow up, wanalipa na maisha yanaendelea.
Mungu kwa ujio wenu. Mungu awabariki kwanza kwa kubali wito wetu na mmeipa hadhi Geita yetu ya dhahabu, utajiri na heshima. Karibuni sana.
Asante mama.
Sisi wanawake wachimbaji GEWOMA, chama cha wanawake wachimbaji mkoa wa Geita, GEWOMA tawi la TAWOMA kitaifa. Sisi shughuli zetu ni za uchimbaji, lakini mheshimiwa, uchimbaji wetu bado kidogo, isipokuwa tunapiga hatua kupitia maraimu wetu, ofisi zetu zinatupa ushirikiano wa karibu, sisi kwa ajili ya uchimbaji.
Endelea tu.
Sisi wanawake wachimbaji, dhumuni letu ni kushikamana, ni mnyororo wa thamani wa kumsaidia mwanamke yoyote kule ili kumleta aelewe uchimbaji ni nini, aelewe zebaki ni nini, aelewe kama zebaki ni hatari kwa afya yake yeye na mtoto. Lengo letu na dhumuni letu ni hilo la kuwa pamoja, sauti yetu iwe kwa pamoja, serikali ituangalie kwa jicho la huruma.
Tunakuja.
Karibu.
Tunakuja.
Karibu. Mpe makofi kwa waziri wetu.
Kila la heri. Asante. Mbona ukienda mle mgodini ukuti wa kina mama kwenye maonyesho ndio mnaleta kina mama? Jamani, hongereni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.